Na ni waume wangapi? Idha jalasta ma'ahu, pindi unapokaa naye yule mwanamume, yatanafasu anfasa almalali, huwa anahema muhemo wa mtu ambaye aliyechoka. Yaani ukikaa naye tu, kabla haujazungumza naye, kule kuhema kwake, anahema muhemo ambao kwamba ni wa mtu ambaye aliyechoka, kama aliyefanya kazi ngumu na aliyefanya kazi ambayo kwamba ni nzito. Hii yote ni kwa sababu gani? Hinama yashku ilaika, ni pindi anapokushtakia wewe, min dhulmi zaujatihi, kutokamana na ile dhulma anayofanyiwa na mke wake, hususan idha kanat akthara minhu mala, anapokuwa yule mwanamke ana mali nyingi kuliko yule mwanamume, au a'la jahan, au yuko na cheo cha juu kuliko yule mwanamume. Ni wanaume wangapi leo wananyanyaswa? Ni wanaume wangapi leo wanadhalilishwa na wake zao? Sababu yule mwanamke akiweka mshahara wake mezani na mwanamume akaweka mshahara wake mezani, mwanamke mshahara unasoma 150,000, mwanamke yuko juu zaidi, na huyu mwanamume mshahara wake ni 20,000 30,000. Hebu angalia hiyo gapu ambayo ipo hapo, mwanamke 150,000 Kenya money, eh? Na huyu ambaye ni mwanamume 20,000 30,000. Sasa huyu mwanamke ataacha kumdharau mume wake kweli? Na sheria bado imekubana wewe mwanamume unatakiwa uangalie nyumba yako kwa kila kitu, si mwanamke. Ile pesa haikuhusu. Wasomeshe watoto, wavishe watoto, walishe watoto, wape makazi yaliyokuwa mazuri watoto, wakiumwa uwapeleke hospitali nzuri. Ni wewe kupitia ile elfu yako 20 ama 30. Yule mwanamke akitoa kiasi kidogo katika fedha yake ni huruma yake kwako wewe mume wake, lakini hakuna hata siku moja sheria itakuruhusu kwa hali yako ilivyokuwa dhaifu umbane yule mwanamke, bwana wewe fedha si unayo bwana, nisaidie unawapeleke watoto hospitali, nikalipia school fees. Anakwambia hii ni ya kwangu, haikuhusu, na wala hana dhambi.